Semeni kwanza.
Sasa tuko tayari.
Tuko tayari.
Anza kujitambulisha.
Mimi naitwa George Joseph Kazi, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Na leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 tumeanza zoezi la uandikishaji wapiga kura wapya, na tumeanza kwa upande wa Pemba, tumeanza Micheweni, na toka asubuhi mimi na baadhi ya wajumbe wa tume tulikuwa tunazunguka katika vituo mbalimbali kuangalia zoezi linavyokwenda. Na kusema kweli mpaka sasa hivi hali ni nzuri, hali ni shwari. Tulipata tu changamoto moja ambayo ndio tunaifanyia kazi, karibu tutaiweka sawa, ya baadhi ya wananchi ambao wamepata vitambulisho kuanzia tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka sasa hivi taarifa zao zilikuwa hazijaingia bado katika mashine zetu za uandikishaji. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kimfumo zaidi, kwa sababu kwa ni swala ambalo lilikuwa limefanywa kazi, lakini asubuhi wakati tunaanza zoezi ikaonekana kwamba kuna baadhi ya wananchi taarifa zao hazipo. Na mpaka muda huu taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa wataalamu wetu kwamba karibu taarifa zile ambazo zilikuwa hazipo kwenye mashine zetu, karibu wote tayari wameshaingia, na mashine zinafanywa majaribio kwanza kabla hazijaanza kusambazwa nyingine kwenye vituo, ili tatizo lisije likajitokeza. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda si mrefu tutabadilisha mashine, tutaleta zile ambazo tayari zina taarifa za wananchi wote na zoezi litaendelea. Na kuna baadhi ya vituo, mfano kama hapa katika skuli ya Micheweni kuna vijana ambao ni wengi, kwa hiyo tutaangalia mpaka muda ambapo mashine zitakuwepo na sisi tutakuwepo, kwa sababu tunataka kumonitor kuhakikisha kwamba tatizo linatatuliwa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ikifika tutaangalia na muda wetu wa kufunga ni saa 10. Lakini kutokana na changamoto iliyotokea tutaangalia vile vile uwezekano hata wa kuzidisha muda ili kuweza kuhakikisha kwamba hamna mtu anaaga. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa ambalo tumekutana nalo kuanza zoezi leo, na ndio tatizo zaidi la kimfumo, kwa sababu sisi tulikuwa tumehakikisha kwamba taarifa zote tumeshazipokea kutoka Mamlaka ya Vitambulisho, lakini kumbe kuna nyingine zilikuwa zimemiss. Lakini swala zima ni ndio tulikuwa tunahangaikia toka asubuhi. Lakini watu wengine wote ambao wamekuwa na vitambulisho kabla ya tarehe 25 Novemba, wote waliojitokeza wameweza kuandikishwa. Baadhi ya vituo tumekwenda kulikuwa kuna changamoto ndogo za fingerprints, lakini na wenyewe watu wetu wa IT wapo, na uhakika sasa hivi katika wale ambao walikuwa wamepata tatizo hilo wanaweza kuwa tayari wameshashughulikiwa. Lakini kubwa ni kuwakumbusha tu wananchi kwamba zoezi hili ni la mwisho, wahakikishe wanajitokeza kwa wingi ili wapate fursa ya kuweza kuandikisha. Ni zoezi ambalo kila wilaya tutakuwa tunaenda nalo kwa siku 3.
Na mwenyekiti, kwamba kuna changamoto ya kimfumo siku 3, kama bado kuna changamoto hii, tume inatoa kauli gani kuhusiana na ambao bado hawajaandikishwa?
Sidhani kama litatokea zaidi kwa sababu ni kwamba zile taarifa tukishakuwa na uhakika kwamba zote zimekuwa uploaded, zote zimeshaingia katika mashine, litakuwa ndio limeshatatuka. Itakuwa limeshatatuka.
Mwenyekiti, inaonekana kwamba pengine matayarisho hasa kwa tume ya uchaguzi pengine hayakuwa mazuri kutokana na sababu hii ya kuwa baadhi ya taarifa hazikuingia katika mfumo.
Pengine sasa.
Matayarisho yalikuwa ni mazuri, na kwa sababu sisi mashine zetu tukishaingiza wakati ule huwezi kuhakikisha kwamba taarifa zote zimeingia. Ni mashine tu. Tungekuwa na at least vitambulisho vya kuweza kutest. Lakini sasa sisi tunajua kwamba zimeingia taarifa, kwa sababu ndio taarifa ambazo tunazipokea kutoka kwenye taasisi husika. Lakini sasa hili ni kitu ambacho kinakuja ambacho ukiona unakumbana nacho hapo ndo, lakini sio kwamba ni matayarisho yalikuwa ni ya muda mrefu. Matayarisho ya muda mrefu. Na ndio maana ukiangalia kwamba vitambulisho ambavyo havijaingia kwenye mfumo ni hivi vya hivi karibuni. Hivi vya hivi karibuni. Lakini mpaka jana saa 12 wataalamu walikuwa wamefanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba taarifa zote zimeingia. Lakini hao mengine changamoto za kiufundi, ambapo mfumo wakati mwingine unaleta tabia kama hizo. Ndio teknolojia jinsi.
Na pengine sasa umetembelea vituo vya kujiandikisha, mwitikio wa wananchi ukoje, na pengine labda pengine unazungumziaje kwenye ishu ya mwitikio wa wananchi katika kwenye vituo vya kujiandikisha?
Kwa leo tumetembelea vituo 10 na kuna baadhi ya vituo mwitikio mzuri, kuna baadhi ya vituo mwitikio sio mzuri, na of course tumejaribu kuhoji masheha kuwauliza katika vituo vyao, lakini sababu wanazotoa ni kwamba kuna wengine wanategemea kwamba leo kutakuwa na watu wengi, kwa hiyo wameamua labda wasije, wanasubiri watakuja kesho au kesho kutwa. Hiyo ndio sababu ambayo tunasema. Lakini vipo vituo ambavyo vina mwitikio mzuri, kuna vijana ambao wamejitokeza ambao ndio hao ambao sisi tulikuwa tunawategemea zaidi, sababu sisi kwa mujibu wa sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022 mpaka kufikia siku ya leo tulikuwa tunategemea kwamba kutakuwa na vijana karibu 78,922 ambao ndio tulikuwa tunategemea. Lakini vile vile sisi tunaandikisha watu ambao hawajawahi kuandikishwa, hata kama ni mzee, na tumekutana na wazee kabisa wa miaka hata 70 karibu na 60 na kitu, ambao kuna mmoja mimi mmoja alisema hajawahi kuandikishwa lakini kajitokeza. Kwa hiyo tunao vijana ambao tulikuwa projection yetu ilikuwa kwa hao vijana, lakini kwa wale ambao hawajawahi vile vile kuandikishwa. Kuna wengine ndio wanaamka sasa hivi. Mwanzo walikuwa wanaona ni mambo ambayo labda ni ya kawaida, lakini wengi wanajitokeza.
Shukrani.
Basi.
Asante mwenyekiti.